Mtu anaweza akaja ofisini kwa maana ya kulalamika kafanyiwa ukatili wa kijinsia na mume wake. Anakwenda kule kwenye dawati, anaambiwa ili upate huduma yako vizuri ni lazima upate talaka. Mambo mawili kwa wakati mmoja ambayo ni tofauti, lakini anaweka kuwa pamoja, kwa sababu swala la ukatili wa kijinsia haijalishi kwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa, na swala la talaka lina sheria zake linatambulika. Tunaomba hili jeshi la polisi kupitia kitengo cha dawati ikalifanyie kazi na itambue kwamba sisi tunapoandika kwamba huyu amefanyiwa ukatili wa kijinsia, kinachotakiwa kusimamiwa kule ni swala la ukatili wa kijinsia kwa mujibu wa kanuni na sheria zake, na isichanganywe mambo mangapi? Mambo mawili kwa wakati mmoja. Lakini vile vile hilo swala limekuwa likikumba hata watoto, kwamba kuna mwanamume anaweza akamfanyia ukatili wa kijinsia mtoto wake bila kutoa huduma za mtoto, na akifika kule mama anaambiwa kwanza, hebu lete ushahidi wa talaka kama umefanya, kama umeachika. Tunaomba hili ukaliangalia. Lakini kuna swala ambalo linahusiana na masuala ya ardhi. Pamekuwa kuna migogoro mikubwa sana ya ardhi. Na hili ni waumini wetu ambao wanatufuata sisi kuonyesha kwamba wamedhulumiwa na ushahidi wanao, wamebomolewa nyumba zao na kadhalika. Lakini pia kuna swala hili la mafuriko ambalo limekuja na kusababisha familia nyingi kuhama. Mtu kajenga nyumba yake, lakini mwisho wa siku anahama sasa, anatoka kwenye nyumba yake na anakwenda kupanga. Kuna tatizo ambalo ninaloliona mimi ni kwamba kuna baadhi ya watu au viongozi wako katika hizi idara hawafanyi majukumu yao kwa mujibu wa tafiti na kanuni za kisheria, kwamba wanatoa maeneo ambayo baadaye wanajua kabisa kwamba haya maeneo hayaruhusiwi kujengwa, na mwisho wa siku watu wakijenga wanatokea watu wanakuja, utaona mwingine unafanyaje, unabomoa. Wanaohangaika ni wazazi. Wazazi ni baba na mama, lakini wanaopata tabu na shida ni familia huko chini. Na mpaka leo tunapozungumza kuna watu walistahili kulipwa haki zao hawajalipwa, na bado wanahangaika na watoto zao, hawajui wapi pa kwenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yote ni kwa sababu ya maslahi mapana ya watoto wetu. Na kingine ni swala zima la mazingira ambayo huko kuna vigango.
Naona mada inaanza upya. Muda wako umeisha.
Asante, nashukuru sana.